Namna hii. Upande huu ambaye hajapunga huyo atakuwa ni mshirikina wa hali ya juu kabisa. Weka mikono miwili juu mwana za hivi. CCM oye! Mwanza hoye! Hebu tushushe kidogo, niseme nisiseme? Hapa Mwanza ni jiji kubwa dogo? Pale Magu na Mwanza wapi pakubwa? Mwanza. Sasa lazima tumuoneshe rais tupo wapi? Mwanza. Uongo? Sasa naomba sasa mikono ya Mama Samia juu miwili ya Chama cha Mapinduzi ya wana Mwanza, punga juu kwa upendo namna hii. Mwanza oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mungu, lakini kuwashukuru wananchi wa Mwanza kwa namna ambavyo mmejitokeza kutupokea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jambo la pili ni mshukuru mwenyekiti wa mkoa Comrade Smart na kamati nzima ya siasa na sekretarieti ya mkoa akiongozwa na katibu Mtua, jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa ambaye anawakilishwa hapa na Mheshimiwa DC Mkalipa, lakini mkuu wa wilaya mama yangu katibu mkuu mstaafu Amina Makilagi yuko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu watatu wa mkoa Mneki Jamali, Mneki Mama Bogohe na Mneki Mama Angelina Mabula. Hoye! Lakini tambue uwepo wa waheshimiwa wenye viti wetu wa wilaya zote mbili walioko hapa. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge Comrade Kafiti, Kafiti hoi! CCM oye! Kafiti oye! Ni mbunge wa jimbo gani? Haya, watu wa Ilemela wote punga mikono juu namna hii. Ilemela oye! Lakini tunaye mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Comrade John Nzilanyingi. Nyamagana oye! Nyamagana safi! Hebu watu wa Nyamagana wote punga mikono juu namna hii. Nyamagana oye! Lakini tambue uwepo wa viongozi wa halmashauri wakiongozwa na mstahiki meya, naibu meya, waheshimiwa madiwani wote walioko hapa, viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa matawi pamoja na mashina na mabalozi wetu. CCM oye! Ndugu zangu, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu. Lakini kwa nini tumekuja Mwanza? Tumekuja Mwanza kwa sababu ya kufanya kazi. Na kazi zilizotuleta Mwanza ni kazi tatu. Ya kwanza, kutembelea mabalozi wetu, kuangalia uhai wa mashina. Na hapa Mwanza kila wilaya tuliyokanyaga tumetembelea mabalozi, na kule kwa mabalozi tumekutana na wanachama wengi, ikiwemo hapa jiji la Mwanza. Mwanza oye! CCM oye! Kwa hiyo uhai wa CCM ndani ya mkoa wa Mwanza upo mia mia. CCM oye! Na leo tumetembelea mabalozi wawili ambako huko tumekuta wanachama wa kutosha, na balozi wetu mmoja tuliyemtembelea wa mwisho, katika hotuba yake kuna mambo aliyaomba ambayo mambo yale tumeshayakamilisha. Sasa yule balozi yuko wapi ili tuweze kukabidhi mambo yake? Kama kuna kiongozi hajakabidhi jambo lake, sasa ndo alilete hapa, maana sipolileta nitamtaja hapa hapa. Mstahiki meya achangamke na mwenyekiti wa wilaya walete mambo yangu hapa. Balozi wetu yuko wapi yule? Mheshimiwa balozi alisema wao wana vitega uchumi vyao, wameanzisha ujasiriamali, wanahitaji viti 300. Kwa hiyo mimi na viongozi wenzangu hawa tukaamua kuwachangia. Hilo jambo baya au zuri?
Wangapi wanasema tumefanya vizuri? Punga mkono namna hii. Sisi hapa washoka, uongo kweli? Viti vilikuwa vinagharimu milioni 3,600,000. Kulikuwa na mashine mbili za kusajilia wanachama, na ninawapongeza, wamesajili wanachama kutoka 50 mpaka 400 karibia na 70. Piga makofi mengi kwa balozi. Yale mahema kwa ajili ya kufanyia shughuli, lakini akaomba na sahani na vijiko. Kwa hiyo sisi tukasema kwa kuwa ni chama lazima tuwasaidie mabalozi wetu. Uongo kweli? Na wanasema aombaye anafanya nini? Haya, kwa hiyo tunamkabidhi fedha hizi hapa. Wenzangu wamekamilisha hapo, wawili wale, bado mmoja, bado mmoja.
Lete mzigo huo.
Kwa hiyo ninamkabidhi fedha ni ya balozi, na mwenyekiti wa mkoa atasimamia vizuri, na mneki na katibu wa mkoa. Kwa hiyo watu wasije wakapita naye. CCM oye! Kwa hiyo uhai wa chama hapa Mwanza upo vizuri. Lakini jambo la pili lililotuleta Mwanza ni kuja kukagua miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza. Hapa Mwanza tulianzia Magu, tumekutana na miradi mikubwa, tumekagua daraja kubwa linaitwa daraja la Sukuma ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 9 na ule mradi umeshakamilika. Piga makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa kule walikuwa wanapata adha kubwa namna ya kwenda katika shughuli zao, lakini kukamilika kwa daraja lile maana yake shughuli za kiuchumi zitakwenda vizuri. Lakini tulienda katika wilaya ya Sengerema, tumepita Sengerema na Buchosa, tumekagua miradi ya ujenzi wa soko kubwa la kisasa ambalo limejengwa na mapato ya ndani ya halmashauri, mradi ambao ni wa kiwango kikubwa mno. CCM oye! Wananchi wa Buchosa sasa wanapata huduma katika soko la kisasa na yamejengwa maduka mengi. Lakini tumekagua mradi wa VETA kwa ajili ya vijana wa Buchosa. Chuo kile kipo mbioni kukamilika, na kitakapokamilika kitatoa fursa ya elimu kwa vijana wa Buchosa. Watapata elimu pale, wataajiriwa na watafanya shughuli zao. CCM oye! Miradi ni mingi ambayo tumeikagua hapa Mwanza. Leo tumekagua shule ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri milioni 584. Naomba mpige makofi mengi watu wa Mwanza. Shule ile itakuwa ni mkombozi na imekuwa mkombozi kwa vijana ambao ni watoto wenu. Na ule mradi kwa dhati kabisa, niseme bila unafiki, ni mradi mzuri sana. Thamani ya fedha inaonekana katika mradi ule, na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Comrade Amili Mkalipa. Pigieni makofi mengi Mkalipa. Kazi ya wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa ni kusimamia miradi ya maendeleo ambayo inaletewa fedha na serikali. Na hapa Mwanza chini ya Comrade Mtanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hiyo inafanyika vizuri. Mheshimiwa RC oye! Sasa kazi hii isingekuwa imekamilika bila kuwa na mkurugenzi makini katika eneo hili. Maana yake wakurugenzi wanasimamia mapato ya halmashauri, serikali inapanga kupitia baraza la madiwani na mstahiki meya, miradi hii iwe endelevu, mapato ya ndani yatumike vizuri ili wananchi waweze kunufaika. Kwa hiyo Nyamagana mmefanya kazi nzuri, Ilemela mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Lakini mpongeze DC Mama Amina Makilagi, comrade yuko pale. Huyu mama amekuwa katibu wa UWT, alifanya kazi nzuri. Leo yupo serikalini anaendeleza kufanya kazi nzuri. Uongo kweli? Piga makofi kwake mengi. Tukiwa na viongozi wa aina hii ya Mkalipa na Mama Makilagi, maana yake serikali itatimiza wajibu uliotukuka kwa wananchi. Na wananchi wa Mwanza wanachotaka kuona ni huduma zikipelekwa kwao, maendeleo yakipelekwa kwao, miradi ikikamilika, huduma zikiboreshwa. Sasa haziwezi kuboresheka kama hatuna viongozi thabiti Madhubuti, wazalendo na wanaojali wananchi. CCM oye! Lakini kwa Mwanza hapa mambo ni mazuri sana. Jambo lingine ninalopenda kulisema kwenu watu wa Mwanza, tumekuja hapa kwa ajili pia ya kusikiliza changamoto za wananchi wetu. Kama kuna mwananchi ana kero, ana jambo linamkwaza, chama kimekuja hapa, na wajibu wetu kama chama ni kusikiliza kila mwananchi, kupokea maoni, kujua nini mwananchi kinamsumbua. Lakini kama kuna pongezi, unakaribishwa pia kupongeza, kwa sababu sio kila jambo ni baya. Uongo kweli? Kwa hiyo kama mna mambo yanawasumbueni, leo mtapata fursa ya kusema. Na hapa tulielekeza viongozi wa serikali, wataalamu wa serikali wawepo hapa, ili kila mmoja aweze kujibu maswali ambayo yataulizwa hapa na wananchi, na yale ambayo yatakuwa ni makubwa au ya kisera nitayachukua na kuyafikisha mahala husika ili aweze kufanyiwa nini kazi. CCM oye! CCM oye! Mwanza hoye! Sasa niseme au nisiseme? Ninawashukuru watu wa Mwanza. Leo tumeamka na hali ya hewa ya mvua, lakini nimewanyooshea mikono, mmeshanielewa. Wangapi mmenielewa? Mpunga mikono namna hii. Mwanza mmeshanielewa. Hali ya hewa, jua halipo, mvua haipo, tupo katikati. Uongo kweli? Maana yake mlitaka kazi ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo tutasikiliza wananchi, na baada ya kumaliza kusikiliza wananchi, mimi nitakuwa na ujumbe mahususi kwenu, ujumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Mwanza na wana CCM wa Mwanza na watu wa vyama vyote wanaotokea wapi? Mwanza hapa.